Naitwa Bernadeta Ignas Limo.
Nini Mungu amekutendea?
Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Ndio.
Mume wangu alikuwa amechanganyikiwa. Siku ya kwanza ilikuwa ni Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Ndio.
Alikuwa anasikia watu wanaongea madirishani, ananiambia nasikia watu wanaongea madirishani, nikifungua mlango siwaoni.
Huko huko Tabora.
Ndio.
Ehe.
Ilipofika alfajiri, akaniambia baba yangu amekufa, twende ukamuone.
Ndio. Ehe.
Nikamwambia baba mbona hajafa?
Ndio.
Ikabidi nimpigie shemeji yangu simu nikamuuliza, baba amefariki? Akaniambia hamna, ngoja nimpigie simu. Tukawa tumeacha. Akaniambia twende nje tukamuone. Tukatoka nje hatujamuona.
Ndio.
Nikasema mbona hayupo? Tukalala siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili usiku hivyo hivyo anasikia kama vile kuna watu wanamuita. Anakimbia nje. Siku ilipofika saa 6 mchana nikashindwa, ikabidi niwapigie simu huku.
Ndio.
Watume nauli, nikawa nimemleta huku.
Umemleta.
Ndio.
Kwa hiyo umemleta ni kichaa kabisa.
Yaani alikuwa hajielewi.
Ndio.
Anaongea tu vitu vya ajabu ajabu.
Ndio. Amen.
Yaani kwa jinsi alivyokuwa huyu.
Ndio.
Tulipofika hapa aliombewa, tukachukua maji, nikawa namwekea kwenye chakula, mengine anaoga. Tulifika siku ya Jumanne, Jumatano siku ya Alhamisi akawa tuko vizuri.
Mpe Mungu makofi.
Haleluya.
Ongeza makofi wewe.